Lakini ndio gisi hutachoka kutumika kile kitu kile ambacho unaona kama ni bora. Kama leo imekataa, cha muhimu ni kama tulijitahidi, tulipata na hiyo opportunity ya kuzipata kwanza hizo kona. Juu mbele ya kupiga kona inabidi kwanza ufike kwenye goli upate hiyo kona.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha. Maswali mawili ya mwisho kwa kocha.
Kocha. Kocha, umechukua timu hii.
Naomba tuzungumzie habari za dakika 90, mambo ya mabadiliko ni ya baadaye. Hapo swali lako.
Kocha, pengine kuna tatizo kwenye utengenezaji wa nafasi, maana target pia zimekuwa chache
Target mtamu gani? Munjia gani? Kupiga mgoli, kufika mgoli au target ya nini?
kwenye create chance, labda kuna shida kwenye eneo lako la kiungo kutengeneza nafasi kwa washambuliaji.
Siwezi sema kuna shida juu chance tumezipata. Huwa tukuzipata sasa inatokana na mfumo gisi timu imecheza. Timu ilicheza kwa kujilinda sana, kwa kuwa deep sana. Gisi vile timu inacheza chini kwa kufunga ndio unafunga space. Usitumainie kama utapata chance nyingi sana. Chance inabidi kuzipatia ngambo za pembeni. Na ndio maana yeye anazungumzia mambo ya kona. Juu tulipita kwa pembeni sana, zile zilikuwa tunakosea kupitia na ndio tulikuwa zinapatikana kwa kona. Nafikiri hiyo sio shida kwa kweli. Ndio.
Naam, shukran coach.
Asante.
Tumemaliza na kocha wa Simba.
Asante.
Karibu kwenye mkutano na waandishi wa habari. Tunazungumzia dakika 90 za mchezo. Kiufundi mambo yalikwenda namna gani na umepoteza mchezo huu?
Asalamu alaykum kwanza. Jambo la kwanza tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, tumemaliza game yetu. Ni kiujumla tumejionea wote game ilikuwa nzuri zaidi. Kuna wachezaji wangu wamejituma zaidi, lakini ni mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo aliamua vile. Yeah.
Maswali kwa kocha. Coach, nakushukuru, bila shaka wameridhika na kile ambacho wameweza kukieleza.
Na nashukuru sana.
Asante.
Oh, in! Wow.